Atangaze ubingwa yeye kama yeye mwanaume saizi. Kama mwanaume atangaze ubingwa wa nchi hii.
Anatamba kwamba msimu huu hamna mnachodai.
Yaani nasemaje, ubingwa wa nchi hii ni Simba Queen peke yake ndio ana uwezo wa kutangaza kabla ya mechi 4. Simba Queen peke yake ndio anatangaza ubingwa. Huyo mwingine Yanga nani bwana, mwambie atangaze ubingwa kama mwanaume.
Vipi kuhusiana na Yanga Sports Club? Hebu njoo mwambie, mbona kama unamuogopa fani hivi?
Nimuogope, naogopa atanichafulia hii jezi nyeupe.
Ah, bana hapo ndo kujiamini.
Jezi nyeupe hii.
Twende pale ukamface kwambie bana.
Mwambie anifuate, siwezi kumfuata mimi, yeye aje hapa.
Sasa nani anamfuatia mwenzie?
Aje hapa.
Wewe mtu mkubwa nipo kileleni, sasa kufuata mtoto mdogo kama huyo bwana.
Wewe kileleni alikuwepo nani?
Huyo anafuatana na Ruvu.
Wewe sikiliza, kapige mswaki.
Huyo anafuatana na Ruvu.
Jamani samani. Wewe umeshindwa kumfunga, leo ndio tulikuwa tunamuelekeza.
Huyo anafuatana na Ruvu. Mfuate yeye huyo. Yeye aje hapa.
Alafu ngoja nikwambie kitu. Mimi namuogopa.
Yeye aje hapa.
Nije wapi?
Yeye anadai, hebu twende.
Angalia kwa siwezi kumfuata.
Yeye anadai kwamba yeye ni mkubwa.
Hebu angalia nguo nilizovaa mimi. Angalia nguo nilizovaa mimi.
Yeye anasema kwamba hebu njoo.
Na nguo alizozivaa yeye. Siwezi kuja.
Mimi nataka kujua nani anamwogopa mwenzie.
Aje yeye huku. Yeye anaogopa, mimi ni mkubwa nipo kileleni. Yule pale kwa kushindana nao sasa hivi Ruvu.
Basi kuepusha mzizi wa fitina, kwa sababu wewe unatamba kwamba ubingwa wako, mfuate umwambie kwamba msimu huu unachodai.
Nitajishusha hadhi. Nitajishusha hadhi. Mimi nikifuata nitajishusha hadhi. Mimi nipo kileleni bwana sasa hivi bwana, mimi mtu mkubwa bwana. Sasa yule Salabila ashindane na Ruvu. Yule ashindane na Ruvu.
Mwakitalima, hebu njoo tusolve hili swala.
Yule ashindane na Ruvu.
Njoo tusolve hili swala hapa.
Siwezi kukaa naye, mwambie nifuate yeye hapa.
Aje huku yeye.
Mimi mwanaume. Alafu ngoja nimwambie. Naombeni waandishi wa habari, mnaponiita niiteni niongee na watu wenye akili. Unapoongea na mshabiki wa Yanga naichosha akili yangu, napoteza muda. Muangalie kwanza hata mavazi aliyovaa, kavaa suruali kama amepata ajali ya bodaboda. Mimi biashara hizo siziwezi. Ukiongea na mshabiki wa Yanga unaichosha akili yako. Ukiongea na mshabiki wa Yanga unapoteza muda. Hapo alipo hata nauli ya kurudi nyumbani kwake hana.
Wanadai kwamba msimu huu mfanye mnachofanya, lakini tayari wao wameshaanza kusikia harufu harufu.
Naombeni mwambie atangaze ubingwa kama yeye kweli mwanaume. Mbona hawatangazi ubingwa? Tuiache Simba, tusubiriane mwisho wa msimu. Ligi ya Tanzania hii ambaye anatangaza ubingwa ni Simba Queen peke yake.
Sasa kwa nini mnakataa kukaribiana?
Siwezi kukaa.
Mmoja akae hapa, mimi nikae hapa.
Naomba mama, mimi naomba niondoke kwa sababu ana
Yeye aje huku. Huyo bado mdogo kwangu mimi.
Unasemaje? Unasema kwa nini?
Huyo bado mdogo kwangu mimi. Huyo yani atakiwa mfuate Ruvu mwenziwe yule, Azamu, ushanielewa?
Kwa nini?
Nani yule Mbeya City, so mimi nifuate yeye.
Hebu njoo mwambie
jamani, naogopa jezi.
Mwambie aje yeye hapa, mwambie sio anakuja huyo. Mwambie aje hapa.
Mwakitalima kama unakuja kuja hivi.
Jezi yangu.
Kama unakuja kuja hivi.
Jamani, asanteni. Naogopa atanichafulia jezi.
Mwambie aje hapa.
Hii jezi kubwa, hii jezi nyeupe.
Mwambie aje hapa. Mimi nishushe nimfuate yeye huyo.
Hii jezi ni nyeupe. Sawa, hii jezi na gharama.
Mimi nishushe nimfuate huyo.
Jezi aliyovaa yeye inauzwa 14,500.
Atakuja yeye hapa.
Hii jezi inauzwa 35,000. Pia nirudi tena. Mwambie kama jezi yake haina nembo hii, yeye Trip Town anabeba kokoto Msata analeta mjini. Mimi
Ataongea, mwambie aje hapa.
Bana anatamba na ile ya kafu, anatamba kwamba ya kwenu haina ile ya kafu pale.
Aje huku, aje huku. Sisi Yanga ndo timu ya kwanza ya Tanzania hii kupanda ndege nchi yoyote. Kwao ni malumbukeni, jambo la kawaida tu. Hilo jambo la kawaida ni malumbukeni.
Kwa mnawaambiaje leo wameshinda goli 4 leo hapa na tayari kuna gap la pointi 10 dhidi yao na nyie.
Leo si ndio furaha yake ya mwisho, utafikia atamfungana tena mwingine. Lile tawi lake kila mwaka lazima mpe pointi 6, sio kitu cha ajabu. Kamfunga nani? Yeye kama angekuwa ile sio tawi lake, si angemfunga na Mongo yule ambaye mwaka huu kakataa. Bwana akaambia ndugu mwenyewe tunaua. Lakini tawi lake kila mwaka lazima mfunge goli 4, goli lenyewe kamfunga goli ndogo. Yaani unakujua Simba kama kapotea mwaka huu. Mwaka kafunga goli ndogo, goli ndogo yule nani? Yule Ruvu Shooting. Miaka yote goli 4, goli 6 sisi tulizoea.
Shukrani sana.
Kwa hiyo mwaka huu yule kapotea Simba. Simba kapotea miaka yote chazoea kumfunga goli 4, goli 7 yule.
Bye. Leo kwa muda mrefu sasa hatimaye toka ligi ianze John Raphael Bocco ameweza kufunga goli lake la kwanza kabisa kwenye ligi huu. Ligi kuu msimu huu.
Nani?
John Raphael Bocco leo ameingia kabani.
Kwani huyu John Raphael Bocco bado yupo kwenye ligi?
Yupo.
Kweli? Yuko Simba.
Yupo.
Na leo alionekana. Mimi ndo kwa niambia sijui kama kuna forward Simba aitwa John Raphael Bocco.
Amefunga na leo.
Ndio kwanza kusikia kama msimu kama yupo. Kafunga kwa Saudiwa.
Kafunga goli bana zuri tena.
Rafael mpe hongera yake. Kakumbuka shuka asubuhi. Kakumbuka shuka asubuhi. Yaani mpe hongera yake, kakumbuka shuka asubuhi.
Kwa maana hiyo ukimaanisha nini kwamba
Kakumbuka shuka asubuhi maana yake ufahamu.
Mwambie Makambo ana goli ngapi?
Watu wanamaliza ligi yenu kufunga leo. Bado mechi 8.
Mnaona mlikuwa mnatamba kwamba kuna Mayele anaenda kuchukua kete dhahabu top scorer, Mpole yupo ameshamfikia.
Mpole anamtia changamoto Mayele. Na yeye kama Mayele kutokana na muona Mayele, anamuona Mpole katika michezo, anamuona kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi naamini Mayele anakuwa naamini Mayele naye atakuwa na Kama kitu fulani, uchungu fulani, yani mtu kijana anifukuzia mimi namna hii. Naamini Mayele atajitahidi kufanya vizuri. Nao ni watu ambao kuongolea. Na Mungu John Bocco, John Bocco nani katika nchi hii wewe kwenye ligi ya mwaka huu? John Bocco nani? Mzungumzie Mayele, John Mpole, tukwambie yuko vipi. John Bocco nani dada bwana?
Shukrani sana.
Hamna.